Uhuru wako unamtegemea mtu mmoja.
Sio mtu mmoja, inategemea will, matakwa ya mtu mmoja.
Matakwa, ndio.
I mean, come on, we can do better than this. Lazim tujaribu kutoka kwenye mfumo mbaya. And kuna kitu kinaitwa, I like to call, kinaitwa kwa Kiingereza gaslighting. I think, Maria, tumewahi kudiscuss hii issue ya camouflage.
Ndio.
Kuna mfumo wa utoaji haki unakuwa ni camouflage tu, ni camouflage. It's not real.
Ndio.
Wewe, and then wanatudanganya sisi kwamba it's a system iliyokuwa ni mfumo unafanya kazi, haufanyi kazi. Unajua, siku moja niliwahi kumuuliza Chief Justice moja,
Ndio.
nikamuuliza, tuseme leo wewe ukishtakiwa, kwa sababu leo unashtakiwa, uko tayari kushtakiwa kwenye mahakama yako?
Swali zuri.
Uko tayari kushtakiwa kwenye mahakama yako? Una imani
Na mfumo unaotokana nao.
na mfumo huu? Una imani kabisa kwamba kwenye haya mahakama yako haya, serikali ikisha kuamua kwamba haikutaki, haikupendi, ni hakimu wako mwenyewe hawa
Ndio.
watakutendea haki wewe? Una imani? Nikamwambia, Mheshimiwa Jaji Mkuu, una imani kwa hiyo?
Jibu lake?
Of course, they tried to, alikuwa akajaribu kuwa diplomatic. I know kuna matatizo ndani ya mfumo, lakini, but I tried to be diplomatic, but jibu lake was never kwamba na imani. Hajaniambia mimi kwamba ana imani kwamba atatendewa haki kwenye huo mfumo. So if tujiulize sote, na naona kwamba kuna watu humu ndani wameingia, wako kwenye CCM huko. Nataka kuwauliza leo hii nyinyi, when the system turns against you, do you have confidence in this justice system? Kama hamna confidence in this justice system, then you have a duty to change it. You have an absolute duty to change it, including DPP.
Ndio.
Including DPP. Ajiulize. Mimi nataka kumuuliza DPP swali moja tu. Yeye alikuwa kishafunga kesi yake, kaifunga tangu wiki iliyopita.
Yeah, tarehe 18 ndo walimaliza kesi.
Kaifunga kesi yake, kafunga kesi yake. Right?
Ndio.
Haja enter nolle kabla hajafunga kesi. Ka enter nolle baada rais kuombwa na mashehe na mapadre. Come on. Are you not ashamed? Do you feel no shame? Maanake mimi sielewi. Mimi ningekuwa DPP ningekuwa naibu. Have you no shame? Because can you not see that there's something terribly wrong?
Ndio.
You're not independent. You're not running a public prosecution service which is independent. Look, the constitution ya Zanzibar, marekebisho ya katiba ya mwaka 2010 ya Zanzibar yalikuwa haya yaliweka magawanyo, kuamini kwamba kutakuwa na goodwill baina ya rais na first vice president. Okay, kutakuwa na goodwill na rais atakuwa na goodwill na rais atakuwa anataka kutenda haki kwa sababu anaelewa na anataka kutenda wema kwa sababu anaelewa kwamba opposition ina support kubwa kwenye nchi, na atawaheshimu na ataheshimu mawazo ya opposition. Kwa hivyo Haijawekwa sheria au detailed, it's not detailed in the constitution kwamba rais lazima ampe wizara ngapi first vice president. Anatakiwa rais amsikilize ushauri wa first vice president, lakini halazimiki. So this all depends on goodwill of the president. Na rais yoyote anakuwa na goodwill na anaelewa kwamba Zanzibar hajapata overwhelming majority. And of course we all know Hussein Mwinyi did not get overwhelming majority, whatever they want to say. Lazima awe mtu maridhia, awe anamsikiliza opposition, anajaribu ku bring the nation together. Na bringing the nation together kwenye serikali ya GNU ni inachukua busara ya rais kwamba kuna room kumaneuver. It's not set out. Sasa if you unakuja na ill will, of course the GNU cannot work. Haitafanya kazi. Bila ya goodwill GNU haiwezi kufanya kazi hata siku moja. Na hiyo goodwill lazima itoke kwa rais, kwa sababu yeye ndio mwenye mamlaka na madaraka makubwa, na yeye ndio lazima awe maridhia
Ndio,
kwa wenzake, okay? Kwa sababu yeye ndio anashika mpini, wenzake wameshika ukali.
ndio,
Lakini kama rais anavuta tu, anavuta tu, anavuta tu, it's not gonna work. It's not gonna work.
ndio.
And I want to explain something else.
Okay,
Kwenye serikali za GNU Ulaya, tumeziona. Uingereza, I'll give an example. Uingereza we have had serikali ya vyama viwili and it happens. Ujerumani zinafanya kazi pia. Kwenye hizi serikali hakuna sheria inosema kwamba lazima alikuwa na kura nyingi zaidi amsikilize huyu. Unajua, there's room to maneuver, wana negotiate and it works.
ndio,
Lakini I think there's a problem. Saa nyingine nahisi kama Waafrika tuna matatizo makubwa sana. Sijui kwenye